Bibi, mimi ni mkaaji wa Flamingo Ward. Leo tumekuja kotini, tulikuwa tumeambiwa ni siku ya Alhamisi. Tumekuja, tumesikia judgment na tumepatiwa mpaka tarehe ngapi? 6, Alhamisi hiyo ingine. Na sisi tungependa hivi, hata hawa maskari wenye wanatuambia hawako, tumekuja hii koti mara mingi na wanatuambia hawa maskari hawako, hawa maskari hawako. Kwani hawa maskari sita wako wapi? Ni wagonjwa, watuambie kama ni wagonjwa pia hao, ama hao pia walishutiwa wakakufa, ama walikufa kama Brian, tujue pia hao maskari hawako. Sisi tungependa leo ndio ingekuwa kesi ya mwisho ya Brian. Sasa leo tena tumetupwa mpaka tarehe 6. Sasa tutafanya aje kama wakazi wa Flamingo Ward? Hawa wa vijana bado wako na uchungu ya Brian, na bila Brian amani itapatikana. Leo hakuna watoto ambao kwamba walienda shule, watoto wote wako nyumbani, na si vizuri. Wangefanya tu judgment ya Brian hata kama ni leo, tujue Brian yuko wapi. Na tulishasema kama wanajua penye kuna Brian, watuletee Brian. Kama ako hai, kama hayuko, hata kama ni nguo yake ya kitambara, walete Brian, ndio watoto wapate kusoma. Watoto wakianza kufupisha masomo sio vizuri. Mama ya Brian ako na uchungu ya Brian, jamii ya Brian wako na uchungu ya Brian, community pia wako na uchungu ya Brian, ground tuko na uchungu ya Brian. Kila mtu mwenye ako Nakuru County ako na uchungu ya Brian. Sisi tungesema hivi, serikali isaidie. Hata leo acha nitaje rais wetu Ruto aliingilie kati ya Brian, ye pia ni mzazi, atusaidie kwa mambo ya Brian. Kama Brian yuko waseme, kama hayuko watu waambie, sisi tujue. Mambo ingine ifatwe. No peace,
No Brian.
Nimemaliza hayo tu.
Kwa majina ni Mary. Kile tunasema ni hivi. Sisi kile tunataka ni amani ya Brian na tunapigania Brian. Tunataka Brian, Mungu nalete samaki na kuleta watu wa gemu, waleta vijana ka sisi na binadamu. Mbona wadhulumu Brian Odhiambo? No Brian, no peace. Na tutalala mpaka tutapata Brian. Hiyo mkae mkiunderstand. We will fight until the end. No Brian, Asanteni.
No peace. Sawa. Kwa majina naitwa Nyalego. Kwa majina naitwa Nyalego. Mimi chenye tunasema kama wakaaji wa Nakuru, bila Brian hakuna samaki na hakuna watu tourists wenye watakuwa kienda gemu. Hivyo na ni hivyo.